Yangu, yeye asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Kuna watu unakutana nao leo wanakwambia, oh, naenda kwa mtumishi fulani, jamani, yule mtumishi anahubiri, anahubiri, analoa mpaka jasho, yule mtumishi jamani anahubiri vizuri. Mara baada ya kuhubiriwa nini unafanya? Kitu gani unafanya mara baada ya kuhubiriwa? That is what more matter the most. Hiko ndicho ambacho tunachokiangalia. Okay, umesikiliza mahubiri mazuri, yameamsha hamasa yako ndani, yameamsha hali mpya ndani. Je, baada ya kusikiliza kitu kizuri ambacho kimekupa hamasa, what are you going to do? Na hiko ndicho Yesu alichosisitiza. Anasema yule, kuna mtu ambaye anasikia maneno yangu, mara baada ya kusikia maneno yangu anaenda kuyafanya. Lakini kuna mtu ambaye anasikia maneno alafu mara baada ya kusikia maneno haendi kuyafanya. So Yesu anajaribu kutuonyesha the advantages, faida za kusikia.